Amina, mteule wa Bwana, tunaendelea na somo letu, tambua roho ya uasi ndani yako ili uweze kuona uzima wa milele. Amina, tuendelee. Unamuuliza Mungu kwamba je, ndani yako kuna roho ya uasi? Nimesema roho ya uasi ili uweze kuijua utasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 mpaka 15. Roho ya uasi inatambulika kwa mtu ambaye yuko rohoni. Mungu ndo anamjulisha. Lakini ukiwa katika mwili huwezi ukaijua. Kwa hiyo usije ukaambiwa una roho ya uasi ukabisha. Au pia ndani yako usije ukasikiliza somo ukaanza kubisha. Mwache Mungu akuthibitishie mwenyewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Akuthibitishie kwamba je, roho ya uasi ipo au haipo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo Mungu ndio Mungu pekee achunguzaye mioyo ya nini? Ya wanadamu. Twende tukasome katika Zaburi 139 mstari wa 23 mpaka wa 24. Tukisoma hapa kitabu cha Zaburi tutaona Mungu anatuthibitishia kabisa. Yeye Mungu mwenyewe ndo anayetusaidia kutuchunguzia hizi roho za uasi, kutujulisha kwamba hapa mwanangu umeharibikiwa, hapa uko sawa au hapa uko sawa. Taenda kusoma katika jina la Yesu. E Mungu, unichunguze ujue moyo wangu. Unichunguze ujue moyo wangu. Unijaribu uyajue mawazo yangu. Uone iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani hapa ni tunaona hapa Mungu anazungumza sasa. E Mungu, Daudi huyu alikuwa anamwambia, E Mungu unichunguze. Lakini leo wanadamu wa kusema Baba nichunguze ndani kuna dhambi, kuna uovu, hawataki. Wanachotaka kusikia, pokea, barikiwa, ombewa, toka pepo, ndio wanachohitaji kusikia na kujulishwa mambo yao. Hawana muda wa kumwambia Mungu awachunguze. Sasa Mungu amenituma kwenu, mimi ni mjumbe wa nyakati za mwisho. Nisikilize. Mchungaji, mtume, nabii, mwinjilisti, mteule yoyote ulimwenguni kote, Mungu anataka tuingie kwenye maombi. Muulize Mungu, kuna nini hakiko sawa ndani yako? Kuna roho gani ya uasi ndani yako? Ili utengeneze, aweze kukuongoza kwenda katika njia ya uzima wa milele. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunaona kabisa hapa, E Mungu unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Ya milele ni ipi? Uzima wa milele. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sijui kama mnanipata wateule. Na ukija Yohana 16:13, Bwana amesema anatutia katika kweli yote. Mungu ndo akuthibitishie roho ya uasi ni ipi ndani yako na akuelekeze namna ya kutengeneza. Aangalie ndani yako kama kuna njia iletayo nini? Majuto. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini pia ukija kusoma kwenye Mathayo, Roho Mtakatifu ndo anatufunulia. Tunaweza kutambua tukiwa wapi? Rohoni. Hauwezi kuijua roho ya uasi kama uko rohoni. Ni ngumu. Hata nikikwambia mpendwa, mbona ndani yako kuna roho ya uasi, utabisha, utapinga. Kwa nini? Kama hauko rohoni. Lakini kama uko rohoni utanielewa, utarudi, utatengeneza. Haleluya. Sijui mnanielewa wateule. Nazungumza na wateule hapa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Twende kwenye somo lina, tunaenda kujua dalili za mtu mwenye roho ya uasi. Dalili za kujua kama ndani yako kuna roho ya uasi. Dalili ya kwanza, unakuta ni mtu wa kujihesabia haki. Kuna watumishi leo Mungu anawatumia kwa viwango vikubwa, lakini sasa hawa watumishi wanajihesabia haki kupita maelezo. Yaani unakuta kuna mtumishi akikosea, Mungu akakupa ujumbe, nenda kamwambie mtumishi wangu fulani ili atengeneze. Yule mtumishi anaweza akakuchukia kabisa ukienda kumwambia ukweli.
Mtu anaweza akasemeshwa kitu akaambiwa nimemwona mtumishi fulani anafanya kitu fulani. Akija kukuambia mtumishi unakuja juu unamchukia kabisa yule mshirika. Unamchukia kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya lilo la uasi lililoko ndani yako, hutaki kuambiwa ukweli. Lakini siwafichi watumishi, mna roho ya uasi. Mpinge, mkatae, mkubali, mna roho ya uasi. Kwa nini? Mpaka tubadilike, tuache. Kwa nini unaambiwa ukweli unachukia? Kama sio roho ya uasi hiyo. Na kwa nini ujihesabie haki? Hata kama ni Mungu anakutumia kwa viwango vikubwa, hupasi kujihesabia haki. Tumuombe Mungu atusaidie tutoke kwenye hizi roho za uasi, zitoke ndani yetu, tuweze kuona uzima wa milele. Mpendwa, watumishi tubadilike, tukubali kuonywa. Watumishi wengi hawapendi kuambiwa ukweli, na sio tu watumishi, hadi washirika. Sasa hivi mtu ukimwambia ukweli anahama, anaelekea B. Kama alikuwa A anahamia B. Akiambiwa tena ukweli B anahamia C. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hawataki kuambiwa kweli ya Kristo. Wanataka waambiwe yale mambo ambayo yanawafurahisha mioyo yao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani mtu kweli unaenda mbinguni, afu unasema unampenda Yesu. Yesu yupi huyo? Ni upendo gani ulionao? Ni upendo gani ulionao mpendwa? Inasikitisha. Mwingine unakuta ana kiburi cha uzima. Kuna watumishi leo wana viburi vya uzima. Na wateule wengine leo wana viburi vya uzima. Nazungumza na wateule wote na watumishi wote. Mtu mwenye kiburi hataki kuambiwa kitu chochote na mtu yoyote. Yaani yeye ndo anajua. Hataki kuthibitisha kwamba unajua mtu unaweza kuwa unafahamu hivi. Mungu akaona unafahamu kwa makosa, akamtumia mtu, haijalishi ni mtumishi au sio mtumishi, akamtumia ili akutengeneze. Urudi kwenye mstari, utasema mimi najua ni hivi, haiwezekani iwe hivi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huyo mtu mwenye kiburi ataanza kujudge, kwa nini nimeambiwa hivi? Huyo mtumishi huyo atakuta anasimama mbele ya watu, kwa nini fulani aniambia hivi? Kiburi hicho. Mteule naye utasikia usinihukumu. Yaani sasa hivi mtu akiambiwa kosa anasema usinihukumu, kisa anatumia maandiko. Huyo ni shetani. Shetani alitumia maandiko, anakuambia usihukumu usije ukahukumiwa. Unaambiwa acha uzinzi, unasema usinihukumu. Kwa hiyo tusikwambia usiache dhambi, acha kiburi, unasema usinihukumu. Tunakwambia kwa sababu tumeona. Wale wa rohoni tunaona kwa jinsi ya rohoni. Kubali kosa. Kama hujakosa Mungu atathibitisha tu. Mungu ni Mungu mwenye haki. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu ni Mungu mwenye haki. Yuko Roho Mtakatifu atadhihirisha dhambi, haki na hukumu, atathibitisha tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wao ni watu wenye viburi vya uzima. Yaani yeye kila kitu anajua. Watumishi nimewaambia jamani, unakuta waimbaji wanaimba, wanarekodi nyimbo huku anaonekana yuko kwenye mti. Anaonekana wimbo huo mmoja, anaonekana yuko ndani, yuko sebleni, yuko barabarani. Aya, ukija anaimba nyimbo za kidunia, naye ni hivyo hivyo. Anaonekana sijui yuko wapi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unakuta wote wanaimba hivyo hivyo. Anaonekana mara yuko huku, mara yuko kule, mara yani nyimbo hiyo hiyo moja. Yani mwimbaji wa kidunia anafanya hivyo hivyo. Na mwimbaji wa injili ya Yesu Kristo naye anaonekana hivyo hivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani huo ni ushetani. Unafanya mizaa. Ulishai kumuona mhubiri? Yaani mimi hapa nihubiri, nisimame napeleka neno la Mungu, nitoke niende nibadilishe nguo, niendelee na neno hili ili nibadilike tena nionekane navaa nguo nyingine. Nafanya maigizo. Nafanya hivyo kumfurahisha nani? Nilivyovaa hivyo hapo twende kazi. Cha msingi neno la Mungu limekufikia. Ukinichukia, chukia salama.
Mimi nimefikisha neno la Mungu. Tuache mizaa kwenye neno la Mungu. Unaimba nyimbo huku mara A, mara B, mara C. Umeonekana huko A, umeonekana huko B. Nyimbo hiyo hiyo moja. Tunamchezea Mungu, tunamziaki. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Shetani ameingia katika kanisa la Yesu Kristo. Waimbaji wamepotea. Wahubiri nao ndo kabisa kwisha bali. Wahubiri wa leo hawataki kuambiwa kitu. Yaani yeye anajua. Utasikia anasema Mungu mpaka aseme na mimi. Na mteule naye Mungu mpaka aseme na mimi. Mimi siwezi kuwa na roho ya uasi. Utasikia kabisa watasema mimi hapa niwe na roho ya uasi. Wale sasa wale ambao wenye roho za uasi ndani, utasikia wanakuwa wabishi kama wakina Petro, siwezi kukukana mara tatu. Anajibu kabisa, mimi siwezi kukukana kamwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unasema huwezi kukana, huwezi kumkana Bwana. Unasema ndani hamna roho ya uasi. Mwambie Mungu achunguze. Hebu achunguze ndani yako kama kweli hakuna. Atakuthibitishia mwenyewe. Watu ambao, hizo ni dalili za watu ambao wana roho ya uasi ndani. Cha kwanza ni mtu anajihesabia haki. Unajihesabia haki wewe kama nani? Mimi mwenyewe hapa siwezi, sisubutu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naingia naambia Mungu nisaidie, nichunguze. Naweza nikasema niko A, mwingine akaangalia anasema hii natamani kuwa kama, naambia we usitamani kuwa kama mimi, tamani kuwa kama Bwana anavyotaka uwe. Hey. Niko kwenye matengenezo. Kila siku naambia Mungu nisaidie. Ndugu yangu, wengi watatamani kuingia ule mlango ni mwembamba, lakini ni wachache watakaoingia. Wale watakaojikana nafsi zao. Kujikana nafsi ni kumruhusu Mungu autawale, akutawale na kuyaruhusu mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo watu wenye roho ya uasi, dalili yao ya kwanza ni mtu anayejihesabia haki, yaani hataki kuonekana anakosa hata sehemu moja. Huyo ndio mtu mwenye roho ya uasi. Namba mbili, ana kiburi cha uzima. Namba tatu, sio mnyenyekevu. Haleluya. Namba nyingine tena ni mbishi kupita maelezo. Watu wenye roho ya uasi huwa ni wabishi. Yaani ukimwelekeza kitu anabisha, anakwambia mpaka Mungu aseme na mimi. Yaani badala basi hata nyamaze aende amuulize Mungu, hivi hichi kitu nilichokisikia nimesikia ni sawa, nimekosea, au hichi kitu nilichokisikia je, ni kinakupendeza kipendezi? Anabisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Alafu kitu kingine, sio wasikivu, hawatakagi kusikiliza. Yaani hataki kusikia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kingine unakuta hapendi maonyo na hayuko tayari kubadilika. Utamwambia mapambo hayatakiwi, atakuitikia sawa. Alafu anasema yaani mimi niache mapambo? Ah! Sijui niache denge, ah! Yaani niimbe nyimbo bila kutoa nani? Ah, hapana. Hapendi nini? Maonyo. Yaani badala basi hata arudi amwambie Mungu, labda kuna mahali nakosea. Mbona wewe unasema kama hujakosea Mungu atakwambia tu. Kwani una haraka yani kuanza kupambana? Kuanza kutafuta kujihesabia haki ya nini? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kingine unakuta huyo mtu hana utii. Yaani unamwambia Mungu amesema hivi, basi arudi, basi hata atengeneze. Mungu atathibitisha. Hana utii kabisa. Tutaenda kuona hana utii, tutamsoma nani hapo? Sauli. Hana uvumilivu. Hao ni watu wenye roho ya uasi. Uvumilivu kwake ni sifuri. Hana kabisa uvumilivu, yani hawezi kuvumilia. Ndio hao utakuta akiambiwa A anahamia B, akiambiwa B anahamia C. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hana uvumilivu. Halafu unakuta ni mtu mwenye kinyongo, anakaa na susa. Yaani unamwambia mtu kitu fulani, anakukasirikia na susa, anakuwa na kinyongo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hao ndio watu wenye roho za nini? Za uasi. Kingine unakuta ana hasira mara nyingi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hasira zinakuwa ni nyingi kwake. Yaani anakuwa na hasira isiyo na kiasi. Biblia inasema mkasirike, mchwe, lakini jua likazama bado una hasira. Unakuta ana hasira, yaani ni mtu mwenye kinyongo huyo, na hasira ni nyingi. Hana hasira kiasi. Huyo ndo mtu mwenye roho ya uasi. Yaani jikague hapa, kama una chochote kiko hapa, rudi sasa, jichunguze. Mwambie Mungu, Nitengeneze, ondoa roho ya uasi ndani yangu. Hana hofu ya Mungu, yani haogopi. Ndio kuna watumishi hapa nitafundisha, watatoka hapo wataanza kuongea, mimi ninawezekanaje niwe na roho ya uasi? Rudi muulize Mungu. Yaani ukiona unabisha hivyo hauna hata hofu ya Mungu. Utakuwa urudi umuulize Mungu, je, Mungu? Halafu ndio sasa useme hapa mimi sipo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unakuta mtu ana macho lakini haoni, ana masikio. Unamwambia kabisa, ndugu yangu, unaona hapa kabisa hiki kitu hakijaenda sawa, hiki kitu ni hivi. Anakuwa ana macho lakini haoni, ana masikio lakini hasikii. Moyo wake umepumbaa, anakuwa na moyo mzito. Yaani ukimwambia kitu kufanya maamuzi mpaka aje afanye kitu fulani ni mtihani. Basi hata apige magoti amuulize Mungu, yani ni mzito. Hao ndo watu wenye roho ya uasi. Jambo kubwa lingine unakuta huyu mtu ana moyo wa jiwe. Hey, usiombe ukakutana naye. Na hana moyo, atakwambia nimetubu, lakini hana moyo wa toba ya kweli. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu anapendezwa na toba ya kweli kutoka moyoni. Lakini mtu mwenye roho ya uasi hana moyo wa toba ya kweli. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani toba ya kutubu kumaanisha na kuacha. Haleluya. Utasema nasema nini? Twende tukamwone Sauli. Mungu amenisemesha. Najua tutabadilika. Na Mungu atusaidie na utabadilika pia mpendwa, na mimi nibadilike. Tunamwona Sauli hapa akiagizwa na Mungu kupitia Nabii Samuel. Alafu angalia Sauli alivyokuwa. Ndio utanielewa ninachozungumza hapa. Twende tukasome kitabu cha Samueli. Samueli wa kwanza. Kwanza kabla sijasoma Samueli wa kwanza, naenda kusomea Mathayo 13, 15 na 10 na sura ya 13 mstari wa 13. Nitakwenda kusoma katika jina la Yesu. Haleluya. Nitakwenda kusoma katika jina la Yesu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Taenda kusoma Mathayo 13, alafu nakuja kusoma kitabu cha Samueli. Mathayo 13. Mathayo 13 mstari wa 13 anasema kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, wakisikia hawasikii, wala kuelewa. Neno na neno la nabii Isaya litatimia kwao, nikisema, kusikia mtasikia, wala hamtaelewa, kutazama mtatazama, hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na masikio yao hayasikii vyema, hawasikii vyema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba mtu mwenye roho ya uasi, jamani, huwa hasikii. Yaani ukiona unamwambia kitu hasikii, hasikii mara moja mara mbili, unaona kabisa hapa kuna hatari. Unamwambia mpendwa mwenzangu, kuna hatari hii na hii na hii, utashangaa na masikio. Anakusikia unachomwambia lakini hasikii. Ana macho lakini haoni. Maana mioyo imefanyaje? Imepumbaa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mioyo yake imefanyaje? Imepumbaa. Ana masikio lakini hasikii, ana macho lakini haoni. Kwa hiyo mtu mwenye roho ya uasi huwa hawaoni, hawasikii. Yaani haoni kama hapa kuna hatari, anaona ni shwari. Kila kitu anaona tu sawa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi twende, ukisoma pia hata kwenye Matendo hiyo 28 mstari wa 26 na 27 utaona hivyo hivyo. Wanakuwa wamepofushwa. Haya basi twende tukasome kitabu cha Samueli. Nataka tumuone Sauli hapa, kuna kitu nataka tujifunze ili mpendwa uweze kusaidika.
Samueli wa kwanza sura ya 13, nitakwenda kusoma mstari wa 9 mpaka wa 14. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Sauli akasema, nileteni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Hata mara alipokwisha kuitoa sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea. Nabii Samueli akatokea. Hapa kumbe Samueli akatokea. Naye Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu. Samueli akasema, umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu naliona ya kuwa watu wanataka kutawanyika mbali nami, na wewe hukuja siku zile zilizonenwa, na nao Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikmashi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unaona, Sauli aliamua kutoa sadaka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sauli alienda kufanya kazi ya nabii. Kwa hiyo hao watu, ukiwa na roho ya uasi hauna uvumilivu. Hakuvumilia. Hakuwa na uvumilivu hata chembe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hakuwa na uvumilivu. Sauli aliona, nikivumilia siku zinaenda, sijui hiki kinaenda. Watu hawa wenye roho ya uasi huwa hawana uvumilivu. Ndani ya Sauli kulikuwa kuna roho ya nini? Ya uasi. Hapa ndipo ilianza kuonekana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndani ya Sauli kuna nini? Roho ya uasi. Na hapa ndipo ilianza kufanyaje? Kuonekana. Hakuvumilia. Halafu angalia, badala ya akili amekosa, akaanza kujitetea, maelezo mengi. Kwa hiyo watu wenye roho ya uasi huwa wanatafuta kujitetea, kujidefense. Asionekane kwamba ana shida, anatafuta namna ya kudefense. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani anatafuta namna kuonekana kwamba oh, ilikuwa 1, 2, 3, ndio maana nikafanya hivi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wanatafuta kujidefense. Hao ndio watu wenye roho ya uasi. Ndio maana unaona hapa.